Habari za hapa?
Salama, karibu sana.
Asante sana. Huko wakati nakuja naambiwa kuna mtu anaitwa Rhoda, yuko vizuri, yuko vizuri katika mapishi. Ni ya kweli haya?
Yaani wewe acha tutajionea mwenyewe, usiongee mengi.
Nitajionea mwenyewe.
Waswahili wanakuambia usiongee mengi, utajionea mwenyewe.
Asante sana. Habari za hapa?
Salama, karibu sana.
Kwanza nataka kujua ilikuwaje ukaamua, hoteli ni kubwa lakini ukaja kipengele cha jikoni.
Ya, yani kwa sababu nilikuwa napenda sana mapishi tangia niko mtoto. Nilikuwa napenda sana kupika pika yani hivi. Kwa hiyo nikajikuta tu yani hata nyumbani ukitokea masherehe nini, mimi ndo naikuwa nakuwa nani nakuwa mpishi. Kwa hiyo imejijenga hiyo hali. Kwa hiyo nikajikuta tu mwenyewe nikasema tu bwana niende nini nikasomee kabisa ili vitu vingine nifanyaje niviweze kabisa iwe vizuri sana. Kwa hiyo ndo nikaamua.
Na kweli unatendea haki. Unaona mtazamaji, naona jinsi gani Rhoda alivyokuwa mnene na shum baada ya miaka mitatu minne nikirudi hapa sijui utakuwa kwenye hali gani. Hasa tuambie siku ya leo Faitu unatupikia kitu gani?
Leo nawapikia chicken makange ambayo inakuwa ina stew kidogo na vegetable fried rice. Yeah.
Na maandalizi ndio unatakiwa uwe na kuku.
Unatakiwa uwe na kuku, uwe na carrot, uwe na pilipili boga,
Pilipili boga ndo pilipili hoho.
uwe na spring onion. Nimetumia spring onion. Maybe you have kitunguu kile kingine cha kawaida, unaweza pia ukatumia. Pia na mchele wangu hapa safi. Hii ni tangawizi na kitunguu swaumu hii.
Na umevisaga vyote kwa pamoja.
Nimeviblend ndo hii hapa. Hapa na vinegar na nazi na mama sita na hii garam masala. Vyote hivi naweza kutumia na curry powder kwa ajili ya kufanya chakula chetu kiwe kizuri zaidi.
Na hiki chakula ni wanapendelea watu wa aina gani?
Chakula hiki chicken makange na wali wanapendelea watu wa, yani tuseme mataifa yote wanakula. Haijalishi ni Mtanzania, haijalishi ni mzungu, wanapenda. Yeah.
Basi sawa mtazamaji, kama namna ulivyomsikia mpishi wetu siku ya leo Rhoda ametuambia kwamba atatupikia makange ya kuku pamoja na wali. Makange imekuwa ni chakula maarufu sana hapa nchini Tanzania. Tunaambiwa kuna makange ya kuku, makange ya samaki, makange ya nyama, makange ya maini na nini tena, labda nimesahau. Nafikiri ndio hivyo.
Kuna firigisi pia makange.
Pia firigisi.
Yeah.
Vitu viko vingi mpaka naambiwa kuna makange ya pweza pia yanapatikana hapa.
Pia yapo yanapatikana.